Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia channel hii ya Famasi Yetu, karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho unachokipenda, kipindi kinachokufundisha au kinachokuletea masuala ya afya nzima ya namna ya kupata au kujikinga na maradhi mbalimbali, ikiwa pia pamoja na tiba. Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Lakini pia nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi weka maswali yako hapo chini, na sisi pia tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Bila kupoteza muda, siku ya leo nimekuandalia somo linalohusiana na masuala ya mvi. Hasa naweza kusema kwamba topic yetu tunasema jinsi ya kuondoa mvi zilizoanza kuota mapema. Jinsi ya kuondoa mvi zilizoanza kuota mapema. Hilo ndilo somo letu siku ya leo, au ndiyo topic yetu siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha hapo awali, nimesema kwamba jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikombe basi tuweze kwenda sambamba. Naamini kabisa kwamba baada ya somo hili utakuwa umejifunza mambo mengi sana ya msingi ambayo yatakayokwenda kukusaidia wewe na jamii kwa ujumla. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba mvi au nywele nyeupe niseme kwamba ni ndoto au ni matokeo ya kila mtu, na wanawake na wanaume, hasa kwa kifupi kwamba naweza kusema kwamba ni kila mtu wakati mwingine anataka au angependa kuonekana kijana. Sasa hakuna ambaye anataka kuonekana na mvi, kwa sababu kama unavyojua kwamba imani ya wengi wanaamini kwamba mvi huwapata wazee. Lakini niseme jambo moja kwamba mvi huweza kumpata mtu yeyote pale tu kunapokuwa na mapungufu kadha wa kadha ndani ya mwili. Sasa swala la mvi halina mahusiano kabisa na swala zima la umri. Swala la mvi halina mahusiano kabisa na swala zima la umri. Sasa tuone namna ambavyo unaweza kuondoa nywele nyeupe ndani au kwenye kichwa chako bila kutumia madawa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hii ni njia rahisi na unahitaji vitu ambavyo ni viwili peke yake. Jambo la kwanza, ili kupunguza kiwango cha mvi ndani au juu ya kichwa chako ni pamoja na majani ya chai. Majani ya chai najua wengi tunafahamu. Lakini pia baada ya majani ya chai utahitaji kupata maji, maji ya kawaida kabisa haya. Sasa jinsi ya kuandaa ni kwamba unachemsha maji na majani ya chai kwa muda fulani, na maji hayo unayatoa, unayapoza kabisa, yanakuwa ni ya baridi. Sasa maji hayo ambayo yamechemshwa kama kwa mfumo au kwa system kama ya chai, unayapoza, na baada ya kuwa yamepoa, basi unaweza ukajimwagia maji hayo katika nywele, na maji hayo au majani hayo ambayo yamechanganyikana na maji itakupasa ukae nayo kwa takriban lisali moja, yani ndani ya saa moja. Kama utakuwa basi upo nyumbani, unaweza ukavaa kofia yako kama unaona kwamba kutakuwa na aibu, na unaweza kuongeza pia hata masaa mawili kulingana na nafasi yako ulionayo. Sasa baada ya kuwa umeoga maji hayo ambayo yamechemshwa yakiwa pamoja na majani ya chai, unaweza ukaosha na maji safi. Sasa baada ya kuwa umekamilisha lisali moja au masaa mawili, unaosha kichwa chako vizuri tu, lakini ukumbuke kwamba usitumie au usipake shampoo. Ukifanya hivi mara 2 hadi 3 kwa wiki, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mambo yanakwenda kubadilika. Lakini pia njia nyingine ya pili ni pamoja na juisi ya limao na mafuta ya nazi. Juisi ya limao na mafuta ya nazi. Kama utakuwa umekosa basi mafuta ya nazi, Unaweza ukatumia hina. Nadhani hina wote tunaifahamu, kwa maana kwamba mafuta, juisi ya limao pamoja na hina. Sasa vitu hivi unachukua mafuta ya nazi na majani ya hina, unavichemsha kwa pamoja, kisha unachuja na unatumia mafuta haya katika nywele zako kila siku mpaka utakapopata mabadiliko. Hiyo ni njia ya pili ambayo inaweza ikakusaidia. Nimesema kwamba unachukua mafuta ya nazi na majani ya hina, unavichemsha vyote kwa pamoja, na baada ya kumechemsha unachuja na unatumia mafuta haya katika nywele zako kila siku mpaka pale ambapo utakapokuwa umepata mabadiliko. Lakini pia kwenye masuala ya majani haya yanamaanisha kwamba ni yale majani ya chai, yani majani ya chai kabisa ya kawaida. Na wakati naendelea kuzungumza ni kwamba watu waamini kwamba hapo zamani za kale wengi wetu tuliamini kuwa ya kwamba kuwa na mvi ni dalili ya kuwa na hekima, na pia mvi ni kiashiria cha uzee. Na wale waliopata mvi mapema hasa ujanani, wengine waliambiwa kuwa hizo ni mvi za ukoo, kitu ambacho mpenzi mtazamaji wangu sio cha kweli kabisa. Na tatizo la kuota mvi mapema limehusishwa kwa kiasi kikubwa na upungufu wa vitamini B. Mwanadamu anapokosa vitamini B kwenye mwili wake, kuna mambo ambayo yanabadilika kama ambavyo nitakavyokwenda kuelezea hapo chini. Na wanasayansi waliona kuwa kwa upungufu mkubwa wa vitamini B, basi mwili wa binadamu utakuwa kwenye changamoto kubwa sana, hasa ikiwa ni pamoja na kuota mapema kwa mvi. Unapokosa vitamini B ndani ya mwili wako, basi uwezekano wa kuota mvi mapema unakuwa ni uwezekano mkubwa sana. Sasa basi naomba nizungumze kwa upande wangu mimi mwenyewe, ni kwamba nina chini ya umri wa miaka 34, ila miezi michache iliyopita nilishangaa naanza kuzeeka. Nilikuwa nimekwisha ota mvi mbili. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa kweli sikuweza kuamini nimeanza kuzeeka wakati umri wangu bado ni mdogo. Sasa katika kustade chanzo cha mvi hizo, nikafuatilia approach ya wanasayansi na nikaanza kutumia vidonge vya kuongeza vitamini B. Tangu hapo, baada ya kunyoa zile mvi hazijarudi kabisa kabisa mpaka leo hii, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Na kama wewe umeanza kuota mvi mapema, inawezekana kabisa ukawa na upungufu wa vitamini B. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia vidonge vya kuongeza vitamini B, ni kwa sababu vinaweza kusaidia pia kupunguza kasi ya uotaji wa mvi au hata kuondoa mvi zilizokwisha anza kuota mapema. Sasa baada ya kuwa umetumia dawa hizo za vitamini B, ninaamini kabisa kwamba utakuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa cha kuweza kuepuka kuota mvi mapema. Sasa leo tumezungumzia mambo haya ambayo ziko point kama tatu, ambapo nimesema kwamba unaweza ukatumia majani ya chai kama ambavyo nimeeleza hapo juu kwamba unaweza ukachemsha majani ya chai, na kama ambavyo nimesema kwamba majani ya chai sisi wote tunafahamu majani ya chai unachemsha kwa muda kwenye maji yako, alafu baada ya hapo basi unaoga hayo maji kwa muda wa lisali moja au masaa mawili. Baada ya hapo unaosha tu, unaondoa. Kwa hiyo hiyo ni point yangu ya kwanza, lakini nikasema kwamba baada ya kumeosha usipake shampoo, ni kwa sababu ukifanya hivi mara kwa mara kwa kuoga namna hiyo angalau mara 2 hadi 3 kwa wiki, basi kuna mambo ambayo yatabadilika kwenye kichwa chako. Lakini pia nikasema kuna juisi ya limao, juisi ya limao ambayo unakochanganya na mafuta ya nazi, na kama hauna mafuta ya nazi au kama harufu ya mafuta ya nazi inakupa harufu ambayo hauipendi, unaweza ukachanganya na hina. Sasa unachukua mafuta ya nazi na majani ya hina, unavichemsha kwa pamoja, kisha unachuja na unatumia mafuta haya kwenye kupaka kwenye nywele zako kila siku iendayo kwa Mungu. Naamini kwamba ukizingatia mambo haya machache au mambo haya ambayo tumezungumza leo, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naamini ya kwamba utakuwa umefanikiwa kabisa kudhibiti mvi ambazo zinazotokea kabla ya wakati wako. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias.
Endelea kufuatilia video zetu za hapa na pale. Kuna masomo mengi sana ambayo tumeelezea kwenye chaneli hii ambayo kabisa tunaamini kwamba ukiweza kuyasikiliza yanaweza kubadilisha maisha yako. Usiache kusubscribe, usiache kuweka maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante.